Mama Chausiku, unatoka wapi? Nakuuliza, unatoka wapi sasa hivi? Yaani tangu muda ule ndio unarudi, ulikuwa wapi? Hauna jibu au?
Mme wangu, nilikuwa huko kwa mashoga zangu.
Aya, sawa, ni vizuri kwa sababu una mashoga zako. Vipi hao mashoga zako hawajambo? Au mnaenda kujifunza namna ya kuendelea kumtesa binti yangu? Eti unajifunza nini kwa mashoga zako hadi unataka kuua mwanangu humu ndani kwa njaa? Nimekukosea nini mama Chausiku hadi kunitesea binti yangu kiasi hicho?
Samahani, samahani mme wangu, unajua niliyafanya yote hayo, yaani sio akili yangu, nilipitiwa tu na shetani. Naomba nisamehe mme wangu, sitarudia tena, na kuahidi kuishi vizuri na Chausiku kwa sasa. Nimefanya vitu ambavyo hata jamii inashangaa, lakini naahidi kubadilika. Sitaki kuwa kama mwanzo. Samahani.
Mimi siwezi nikakusamehe kabisa. Yaani unataka kumuua mwanangu kwa kumnyima chakula, ili hali kipindi na kuoa ulikuwa ni mwanamke unayetangatanga huku na huku, lakini nimekuleta hapa nyumbani kwangu unamtesa binti yangu tena. Nimekuoa ukiwa na watoto wako wawili, lakini hayo yote haujayaona. Na kuleta hapa unakuwa mwiba tena. Naomba ukusanye kila kitu chako humu ndani. Sikutaki, sikutaki kabisa, uondoke.
Nitaenda wapi mimi jamani? Nitaenda wapi lakini? Nishakuomba msamaha mme wangu, tafadhali. Naomba unisamehe. Tambua sina pa kwenda, sina ndugu. Nitaishije mimi huko mtaani na hawa wanangu wawili? Naomba hata chansi ya mwisho. Mimi nitajirekebisha mme wangu. Tafadhali usinifanyie hivyo, nakuomba. Wanangu watakula nini huko mtaani? Naomba unifikirie kwa mara nyingine tena. Sitomtesa tena Chausiku mimi.
Ungejua huna pa kwenda, usingemtesa binti yangu. Wakati unamtesa binti yangu, ulijua una sehemu ya kwenda kuishi. Hivyo basi, sikutaki humu ndani. Yaani ondoka, ondoka, ukusanye kila kilicho chako.
na hao watoto wako. Ondoka kabisa, maana wewe sio mama bora kwa mwanangu. Kama unaweza kumwambia mwanangu marufuku kwenda shule, wewe ni mzazi gani? Ni mwanamke gani wewe usiyejitambua? Sikutaki, uondoke humu ndani, na kama huwezi kuondoka kwa hiari, nitakuondoa kwa lazima, tena kwa aibu kabisa. Kusanya kila kilicho chako uondoke humu ndani. Sitaki mwanamke wa hivyo mimi.
Jamani, mme wangu, nitakwenda wapi mwenzako? Naomba unisamehe. Tazama hata hao watoto wangu ni wadogo bado, wataenda kuishi maisha gani huko mtaani? Tunaomba utustiri basi, tustiri hata siku mbili tatu, tutafute sehemu ya kwenda kuishi tafadhali. Mme wangu, usitufukuze hivyo, tunaomba utustiri bana, hatuna pa kwenda mimi na wanangu, tafadhali. Najua ndio nilikosea, lakini nisamehe, wanangu hawajakukosea.
Kwa hiyo roho yako, yani nikikuacha humu hata siku mbili, nitakuta umetembea na kila kitu humu ndani. Utaniibia nahisi vitu vyangu vyote. Ninachotaka mimi uondoke sasa hivi, nikiwa naona hapa hapa, hakuna mjadala. Nikupe siku mbili tatu ili uifyagie nyumba yangu? He, siwezi kufanya hivyo.
Tuonee huruma basi, tutakwenda wapi mimi na wanangu? Tafadhali tunaomba siku mbili tatu tu, baada ya hapo tutaondoka. Hatuwezi kuiba, mimi sio mwizi, naomba unielewe.
Aya, kwa sababu ya zamana ya watoto. Watoto ni malaika, hawajakosea chochote. Na hapa siku hizi mbili. Baada ya hapo mtajua pa kwenda. Shamaliza.
Asante, tunashukuru sana.